Karibu tena. Baada ya siku kadhaa za sintofahamu, presha za kisiasa na juhudi za dakika za mwisho, mrengo wa ODM wa Linda Mwananchi hatimaye ulijitokeza Kisumu na kwa kishindo, ukiandaa mkutano uliokuwa umetiliwa shaka na wengi. Hata hivyo, licha ya maelfu ya wananchi kujitokeza, taswira ya siku hiyo iligubikwa na hofu ya vurugu za uwepo wa makundi ya wahuni wenye silaha, hali iliyozua maswali mazito kuhusu mwelekeo wa siasa za ushindani humu nchini. Mwanahabari Ibrahim Bwire anaarifu zaidi.
Dakika chache baada ya saa 6 mchana, msafara wa ODM Linda Mwananchi uliwasili Kisumu kwa mbwembwe za kusisimua, wakaelezea changamoto walizopitia kupata ukumbi wa ibada baada ya makanisa kadhaa kukataa kuwahudumia, yakidaiwa kushinikizwa na mrengo pinzani ndani ya chama. Hata hivyo, katika hatua dakika za mwisho walifaulu kufanya ibada katika kanisa moja eneo la Nyalenda, na baada ya ibada viongozi walifululiza hadi mitaani wakiongoza msafara mkubwa uliopita katikati mwa jiji la Kisumu. Msafara huo uliandamana na nyimbo, nderemo na kauli za hamasa, ulivutia umati mkubwa wa watu kabla ya kuelekea eneo la Kondele ambako hali ya mvutano ilikuwa tayari imeanza kupanda. Katika eneo hilo, kundi la vijana waliopinga mkutano huo lilikuwa limewasha moto barabarani kwa lengo la kuzuia msafara huo kusonga mbele, ila vijana wanaounga mkono Linda Mwananchi waliwakabili na kuwazidi nguvu na kuendelea. Makundi ya vijana, baadhi yao wakiwa wamejihami kwa panga na rungu, walionekana si tu wakiwasindikiza viongozi bali pia wakidhibiti maeneo muhimu kama Kondele. Hali hii imeibua hofu kubwa kuhusu kuhalalishwa kwa matumizi ya nguvu na vurugu katika uhamasishaji wa kisiasa. Msafara wa Linda Mwananchi hatimaye ulifululiza kasi hadi uwanja wa kihistoria wa Kawuor, uwanja ambao hivi karibuni ulitumika kuzindua awamu ya pili ya reli ya kisasa ya SGR na Rais William Ruto.
Na kuna wenzetu wameuza chama, kuna wenzetu wameuza chama. Umejua wale wameuza chama, umeuza wale wameuza chama, waende nyumbani ama wasiende nyumbani? Oburu aende nyumbani ama asiende? Gladys Wanga aende nyumbani ama asiende? Junet aende nyumbani ama asiende?
Kuna watu walikuwa kwa darasa ya Raila Odinga. Ngoja tu kijana. Kuna watu walikuwa wanalala kwa darasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wewe kama haujaiva, toa jam, wachia wale watu ambao tulikuwa tunachukua notes tusonge mbele, si ndio?
Wakasema kwamba ati hao wataki kiti ya president, hao wataki kiti ya deputy president, ati hao wanataka power. Mnakubaliana na hao?
Viongozi wa Linda Mwananchi hawakuwasaza kwa vijembe wenzao wa vuguvugu la Linda Ground.
I want to tell you, if we are not on the table, we will break the table.
Kisumu hamjai aibisha taifa la Kenya. Wakati wa ukombozi wa kuleta uhuru wa taifa, Kisumu ilikuwa ndani. Wakati wa ukombozi wa pili wa kuleta katiba na vyama vingi, Kisumu mulikuwa ndani. Wakati wa ukombozi wa nne, Kisumu mtakuwa ndani, hamtakuwa ndani?
Taswira hii inaacha alama nzito ikionyesha kwamba mapambano ya kisiasa nchini Kenya yanazidi kuhama kutoka majukwaa ya hoja na sera na kuelekea mitaani ambako hatari ya vurugu inaongezeka siku baada ya siku. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.